Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Jana tumeshuhudia mchezo safi kabisa kati ya Young African lakini pia na Kagera Sugar katika ligi ya Vodacom Tanzania, mchezo ambao umemalizika kwa sare ya bao 3-3. Mara baada ya mchezo huo ni kwamba Ali Kamwe, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutokea Azam Media, ametuandalia mambo 10 ambayo yameonekana katika mchezo huo. Nitaomba uyafahamu mambo 10 ambayo yameonekana, zikiwemo penalty mbili ambazo Ali Kamwe anasema wamenyimwa Yanga na ni penalty ambazo zilikuwa ni za wazi. Yote kwa yote utayapata kupitia mambo haya 10 ambayo yameweza kuonekana katika mchezo huo Yanga dhidi ya Kagera Sugar. Namba 1, 6 goal on birthday party. Bila shaka hii si aina ya zawadi ambayo wananchi walitegemea kuipata kutoka kwa vijana wa Mecky Maxime. What a match. Hiyo ni namba 1. Lakini pia namba 2, mechi yenye mabao 6 ni furaha kwenye macho ya mashabiki, lakini ni mechi yenye maswali mengi katika daftari la mbinu za walimu wa timu zote. Kuna funzo kubwa tumelipata kwa dakika 90 hizi. Hiyo ni namba 2. Lakini pia namba 3, sina hakika kama benchi la ufundi la Yanga linafanya tafiti kwa kuwajua wapinzani wake, na kama lina mtu anafanya basi ni vyema kujitathmini kwa nini. Lakini pia namba 4, falsafa ya soka la Mecky ni kujitengenezea bomu chini ya kitanda, kuchagua kumpumzisha Mukoko Tonombe na kuanzisha Zawadi Mauya. Nguvu ya Kagera iko kwenye ubongo wa viungo wao, wanapenda kucheza kwa kuchezea mpira. Ukiwapa eneo kubwa la kufikiria, kutembea na mpira watakuumiza vibaya sana. Namba 5, kwa nini Mukoko alifanikiwa dhidi yao? Tonombe ni kiungo mkatili anayependa utawala, ni master wa kufanya pressing na kutoa amri kwa wenzake kwenye kupunguza maeneo ya wapinzani wao akiwa na mpira. Zawadi Mauya ni mchezaji anayetengeneza, na kwa falsafa ya Maxime, vipi KAZE aliamini angeweza kumtisha Mecky kwa kinyago chake? Namba 6, Mecky anaweza kujivunia sare ya ugenini, lakini game plan yake ilikuwa bora sana kipindi akiwa na mpira, lakini mabeki wake walivuja kama bati la vyumba vya Buza, walikosa utulivu kuingia kwenye pressure ya Yanga kirahisi mno. Namba 7, Tuisila Kisinda ni mchezaji mzuri ambaye amewanyima Yanga mabao mengi kwa kukosa umakini katika pasi yake ya mwisho. Kuna kazi bado KAZE anatakiwa kuifanya kwenye uwanja wake wa mazoezi kwa ajili ya Kisinda. Namba 8, Peter Mlwanzi, Yusuf Mhilu na Kapama, wachezaji watatu waliowapa Yanga mechi ngumu kwenye kutafuta mpira. Pasi zao nyingi zilifika kwenye maeneo walioyalenga. Namba 9, Yanga wamenyimwa penalty mbili, tukio la Faridi lakini pia na Niyonzima, wakahukumiwa na bao la kona isiyo halali. Bila shaka makosa ya waamuzi yamekuwa yana athari kubwa kwenye ubao wa matokeo. Lakini pia 10 na mwisho, ukuta wa Yanga, Lamine Moro lakini pia na Bakari Nondo Mwamnyeto, baada ya dakika 90 za jana wana mengi ya kujitathmini. Ni aibu kwa mabeki wa kaliba yao kukosa mawasiliano namna ile, poor organization. NB KAZE ni Sapong anayefundisha. Anaweka emoji ya kucheka kwamba KAZE ni Sapong anayefundisha. Yaani hapa amemaanisha kwamba KAZE kwa kweli bado sana, yaani amekosa umakini mkubwa sana na mashabiki wengi wanamlaumu kwa hili na lile. Je, unazungumziaje matokeo hayo lakini pia na mambo 10 ambayo yameonekana kwenye uwanja dhidi ya Kagera Sugar na Yanga kwenye uwanja wa Mkapa mara baada ya kutoka sare ya magoli 3-3? Unaweza kushare maoni yako pale comment in comment section. Tukutane wakati ujao panapo majaliwa. Asante.